Hili ni jukwaa la KTN. Jina langu ni Lofty Matambo. Karibu. Huzuni zimegubika kijiji cha Osigo huko Migori baada ya msichana mmoja kujiua baada ya kupata matokeo yake mtihani wa kidato cha 4 KCSE hapo jana. Karen Onyango mwenye umri wa miaka 22 alijitoa uhai kwa kupata alama ya cha hasi kwenye mtihani wake katika shule ya wasichana ya Moi Nyabohanse iliyoko eneo bunge eneo la Kuria. Kwa mujibu wa familia yake, msichana huyo alitaka kusomea uhasibu lakini alirudia kidato cha tatu mwaka jana baada ya kupata matokeo sawa na hayo mnamo mwaka 2015 katika shule tofauti. Inadaiwa kuwa wazazi wake hawakuridhika na matokeo hayo alipowafahamisha, na hivyo basi akatoka nje na kuelekea mtoni kujitoa uhai. Na maafisa wa halmashauri ya masuala ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na polisi wameanzisha msako katika hatua ya kukabiliana na madereva wasiozingatia sheria za barabarani. Hii ni katika lengo la kupunguza ajali za barabarani. Operesheni hii inafanyika siku chache tu baada ya makumi ya Wakenya kufariki kutokana na ajali za barabarani. Aidha, Waziri Fred Matiang'i na James Macharia wa uchukuzi wameagiza hatua kali kuchukuliwa kwa wanaokiuka sheria. Akizungumza mjini Kitui, meneja wa NTSA Lawrence Kibara amewaonya madereva walio na utepetevu barabarani.
Lengo letu ya mkutano ya leo ni kuhakikisha kwamba tumeshirikiana ili kuhakikisha kwamba matatu pamoja na bodaboda wameifuata sheria vile inatakikana.
Ukiona chochote, usingojee mtu akupeleke kwa kaburi. Piga kelele, sema huyo driver ni mlevi ama ame overspeed ama amebeba watu wengi zaidi, ili polisi na sisi na watu wengine tuweze kushughulika na tuchukue hatua. Hii jukumu ni ya kila mtu, sio NTSA, sio polisi, sio entity yote ya serikali, lakini kila mtu. Maisha ni ya kila mtu.
Na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amewataka watalii wa humu nchini na hata wa kimataifa wanaozuru eneo hilo kwa uangalifu zaidi wanaposherehekea, akiwakaribisha Wakenya wote na hata wageni wa kimataifa kuzuru na kujivinjari eneo hilo msimu huu. Amesema ipo haja ya uangalifu zaidi hasa watu wanapokuwa barabarani.
Na nimeona maajali yamekuwa mengi. So wasia wangu sahihi ni watu wawe waangalifu. It is important to be careful. Na inaeleweka kwamba sahihi watu wamejipanga kujivinjari. People are going out a lot. You know, people, this is a time you see people in lounges, in clubs, people getting drunk, people getting high on alcohol. My advice is that mujichunge, muwe waangalifu, na hii maneno ya kuendesha gari na ukiwa hali ya ulevi lazima iachwe. And life has become so simple nowadays and easy. Today you can access a cab from whatever point that you are in.
Na hatimaye walimu wa elimu ya wanafunzi wa chekechea katika kaunti ya Tharaka Nithi wameonywa kuwa waangalifu na kuelewa zaidi wanachofanya haswa katika wakati huu ambapo elimu na viwango vyake vimepandishwa. Akizungumza na walimu hao, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesema kwamba atahakikisha kwamba walimu wote wanaofundisha chekechea wamepitishwa katika masomo yanayofaa na kufuzu. Aidha, ameahidi kuwa serikali yake itaboresha kiwango cha elimu cha shule za wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia.
Thank you, Lord, for satisfying me. Thank you, Lord. Jesus loves me, this I know, for the Bible.
Hear you talk. God is good all the time. The children now. All the time. Oh, very good.
Sisi kama serikali kuanzia leo katikati ya saa hii na miezi ingine mbili tuwe tumetafuta, tumetangaza kazi.
Tuandike mtu mmoja wa sound interpretation. Nikiwa na mwalimu wa ECD, huyo mwalimu ako chini yako katika ile shule unafundisha pale. Wewe ndio supervisor. Unaenda kwa hiyo class unaangalia, unaona huyu mwalimu afuatii pale hii ABCD hakuna kitu. Kuna shule Maruta alienda siku nyingine akapata shule mzima class ya ECD, mwalimu alionekana.
Na mtazamaji, kama nilivyokudokezea awali ni kwamba leo tunajadili swala la lishe bora msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, na studioni ninao wageni wangu Kate Kibara ambaye ni mtaalamu wa lishe kutoka Kate Organic. Karibu sana Kate. Alafu vile vile pale mbele kidogo niko na Shamila Amulega ambaye ni raia wa Marekani, atakuwa anatuelezea namna gani tofauti ya hapa Afrika na Marekani ama ugaibuni wanasherehekea vipi kuhusiana na masuala ya lishe. Usiondoke, nitakuwa nakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii katika muda usio mrefu. Kwa sasa tutachukua pumziko kidogo.